Na leo ndo tupo hapa, mimi kama afisa habari wa Betika ndo kiongozi wa msafara huu, nitasafiri na kundi la kwanza washindi hawa, na vile vile washindi hawa tumewagawanya kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ndo hili ambalo watasafiri na watatazama mechi ya Morocco dhidi ya Tanzania, na vile vile kundi la pili ni wale ambao ya kutazama burudani mbalimbali. Jumla ya washindi watakuwa washindi sita, kwa hiyo wanatangulia kwanza wawili, alafu baadaye wataunga wanne. Itakuwa jumla ya washindi sita. Betika imegharamia kila kitu katika promotion hii kushirikiana na kampuni kubwa ya mitandao ya simu ya Tigo kupitia Tigo Pesa. Tulizindua kampeni hii Disemba na tukatangaza zawadi ambazo tunazigawa kila wiki. Tulikuwa tunagawa TV ya smart inchi 70 ambayo inaambatana na kingamuzi kilicholipiwa mwezi mzima, na vile vile tuliahidi kwamba kutakuwa kuna washindi wa Tanzania sita watakaopata fursa kuisupport timu yao ya taifa, Taifa Stars, pale nchini Ivory Coast katika kombe la michuano Afrika. Kwa hiyo washindi nao ndo hawa walipatikana kwenye draw ambayo ilifanyika tarehe 2 ya mwezi Januari. Tukafanyia utaratibu mzuri wa kuandalia kila kitu ambacho kinahitajika, na mpaka sasa ninavyoongea utaratibu wote uko sawa. Kule jijini Abidjan tuna mtu ambaye tayari alishatangulia, yeye anahusika na kuandaa mambo yakae vizuri na atatupokea katika hoteli ya ki-VIP na vile vile magari ya kifalme pale jijini Abidjan. Kwa hiyo sio tu mkoa wa Dar es Salaam umesimama, hapana. Betika pamoja na Tigo vile vile inaenda kusimamisha Abidjan, na hii ni katika promotion yetu ya Twenzetu Ivory Coast ki-VIP. Kwa hiyo tumefanya jambo hili kwa ukubwa sana, na nawaambia kabisa Watanzania wote jinsi siku zinavyoenda mtazidi kushuhudia kwamba Betika ndo kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa Tanzania. Na kila kitu kipo. Na sisi Betika tulihakikisha kwamba washindi wetu, mtu yeyote aliyeshinda ana haki ya kusafiri kwenda Ivory Coast. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye alikuwa na changamoto yoyote, sisi tulihakikisha tumeitatua sisi kama Betika na Tigo Pesa, na tumewezesha safari yake ya kuelekea Ivory Coast. Mtashuhudia ile kundi la pili ambalo itakuwa na safiri, wanaweza wakatoa ushuhuda wao ambao sisi Betika tumekaa nao bega kwa bega kuanzia alivyotangaziwa ushindi mpaka dokumenti zake zote zilivyokamilika mpaka atakaposafiri. Kwa hiyo sisi hatukuwa na changamoto kubwa kwa sababu tulikuwa tumejipanga kuwapa fursa Mtanzania yoyote kutokea popote ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuanzia leo.
Kwa majina naitwa Elias Simba, natokea Kigoma. Nimepokea kwa furaha sana ushindi tokea siku ya kwanza nimetangazwa mpaka hii leo nimeweza kusafiri kutoka Kigoma mpaka hapa Dar es Salaam. Ushirikiano ulikuwa mzuri kati ya Betika na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nimejiandaa kwenda kuisupport Taifa Stars Ivory Coast tena kibingwa. Naamini mechi hiyo ya kwanza tutatoka na ushindi mnono.
Kwenye maisha yako ulitarajia siku moja kusafiri na timu au kwenda kuisupport timu nje ya nchi?
Kwa maisha yangu support kwenda kushabikia Taifa Stars nje ya nchi ndio mara ya kwanza, nilikuwa sijatarajia. Hii ndio imetokea kama bahati na Betika pamoja na Tigo.
Sogea mheshimiwa hapa. Nani, lakini pia kutuambia namna ambavyo umepokea siku ambayo unapata nafasi ya kuelekea nchini Ivory Coast. Ni nini ambacho unabaki nacho kama alama kwa hili tukio kubwa ambalo umepata kupita Betika?
Kwa majina naitwa Nasibu Stafford. Kiujumla ushindi nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea na ni kitu ambacho kinaenda kuweka alama nyingine mpya kwenye maisha yangu kwa sababu sijawahi kuangalia mechi yote AFCON, na zaidi ya hapo naenda kuangalia AFCON kwenye mipaka ya nchi nyingine. Kwa hiyo nawashukuru Betika pamoja na Tigo kwa utaratibu huu wa kutuwezesha kwenda kuisupport timu yetu. Tuna imani itafanikiwa.
Wewe unataka uzungumze na Watanzania ambao wanaamini kama haya mambo machejo hivi. Watu wanashinda kweli, wanakwenda kweli kama unavyoenda wewe, waambie.
Cha msingi watu wanashinda na wanakwenda kweli. Kama uamini utaendelea kutuangalia tukio uwanja wa ndege tunaondoka. Kwa hiyo ni jukumu lako kuamini ili uende. Yeah. Yeah. Nadhani hilo ndio jukumu letu. Ndio maana hata mechi tunayoenda ni ya Taifa Stars. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunaenda kuongoza nguvu kwa Watanzania wengine ambao ishatangulia. Kwa nguvu za Mola tutapata ushindi na tutarudi tukiwa na furaha.
Mara kwa ngapi unasafiri na ndege?
Kwa kusafiri na ndege nje ya nchi inaweza ikawa ni mara ya tatu.
Hongera sana.
Asante sana.